Majibu mazuri ya serikali, ni vigezo gani ambavyo vinatumika kwa wanafunzi wengine wachache ambao wamefanya vizuri kuachwa na kuchukuliwa wanafunzi wengine ambao waliofanya vibaya?
Mheshimiwa Spika, samahani, sijamuelewa swali lake.
Naibu Waziri wa Elimu yupo? Waziri wa Elimu, umelisikia swali lake?
Mheshimiwa Spika,
Maana nahisi lile linahamia kwenu kwa sababu linahusu wanafunzi vyuoni, kwa nini wanaachwa waliofaulu, wanachukuliwa waliofeli kama sio rushwa?
Mheshimiwa Spika, kama nimeelewa swali lake na niliframe vizuri ili niweze kulijibu. Kama anasema kwamba kuna wanafunzi wameomba kujiunga na chuo, halafu kuna ambao wamefaulu zaidi wameachwa, lakini ambao wamefaulu kidogo wakachaguliwa, maelezo yake yanaweza yakawa kama ifuatavyo. Moja, unaweza ukawa umefaulu vizuri sana, lakini kozi ulioiomba wewe ina ushindani mkubwa zaidi kiasi kwamba waliofaulu kuliko wewe wamechukuliwa, lakini kozi nyingine ambayo ungeomba ungeipata hukuiomba wewe, halafu mtu ambaye hakufaulu kama wewe akaomba akaipata. Lakini ili kuhakikisha kwamba kuna haki wakati unapoomba kujiunga na chuo, tunatangaza majina ya walioomba, tunatangaza maksi zao, tunaonyesha cut-off kwa kila program, ili endapo unaona ulikuwa umefikia cut-off kwenye kozi uliyoiomba na hujachukuliwa, unaruhusiwa kulalamika na sisi tutafuatilia uingie chuoni, na waliofanya hivyo wachukuliwe hatua mara moja. Kwa hiyo swala muhimu ni kuhakikisha kwamba unapoomba kujiunga na chuo ujue ile programu unayoiomba. Angalia kwa mfano mwaka jana cut-off ilikuwa kiasi gani. Unaweza ukawa umepata first class, umeomba kusoma sheria University of Dar es Salaam, lakini University of Dar es Salaam inachukua first class yenye pointi chache zaidi kuliko ulizoomba wewe. Halafu ungeomba kwenda kusoma kozi nyingine pale pale University of Dar es Salaam, ungechaguliwa, lakini hukuomba. Halafu mwenye maksi kidogo kuliko wewe, point kidogo kuliko wewe, kaiomba ile kachukuliwa. Hiyo inaweza ikaonyesha kana kwamba pengine alifaulu vizuri ya kuchukuliwa, lakini kwa sababu ya choice uliyoifanya. Kwa hiyo tunashauri kila anayeomba kwenda kusoma aangalie matokeo, kila kitu kiko kwenye website, anaweza akajua kama nikiomba kozi hii ni vipi naweza nikapata kuingia. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nusrat Hanje, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mamlaka ya usimamizi wa mitihani vyuo vikuu kuwa chini ya wahadhiri imekuwa ni miongoni mwa sababu ya rushwa ya ngono vyuo vikuu. Sasa ni kwa nini sasa wizara isione umuhimu wa kushirikiana na Wizara ya Elimu kuondoa mamlaka ya usimamizi wa mitihani kwa wahadhiri ili kuzuia mianya ya rushwa ya ngono ambayo inaweza kujitokeza vyuo vikuu?
Sasa unajua mimi nilikuwa mwalimu, sasa najaribu kuwaza huo uhuru unataka uelekee wapi? Yaani nani akaanze kusahisha mitihani ya kwangu mimi? Ndio maana huwa kuna external examiners wanakuja kwa ajili ya kuangalia kama umetenda haki ama hujatenda. Hili nalo ni la Wizara ya Elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa, ngoja amalizie Mheshimiwa Waziri wa Elimu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na kwanza nashukuru sana kwa fursa hii. Vyuo vikuu vyenyewe vinaendeshwa kwenye mambo ya taaluma na seneti zao, na kama ulivyosema Mheshimiwa Spika, taratibu za kusahihisha mtihani zipo, kuna bodi za kupitia ile mitihani, lakini vile vile kuna wanaokagua mitihani hiyo, mara nyingi wanatoka chuo cha nje hata nje ya nchi. Lakini naomba nitoe kauli ifuatayo: malalamishi yoyote ya rushwa ya aina yoyote, hasa rushwa ya ngono, tunahimiza yaripotiwe mara moja. Tunachukulia very serious swala la kumwonea mwanafunzi kwa kutaka rushwa na hasa rushwa ya ngono, na tuhuma tukizisikia hata kwa hisia, sisi tunaanza kuzifanyia uchunguzi wenyewe. Kwa hiyo ningetoa wito kwa Watanzania wote, wazazi na wanafunzi, wakati ambapo kuna dalili yoyote kama hiyo, tafadhali toa taarifa, lakini muhimu kutoa taarifa ya kweli, kwa sababu ukitoa taarifa ambayo inajikanganya, wakati mwingine kama alivyojibu Mheshimiwa naibu waziri hapa, wakati mwingine inakuwa vigumu sana kuestablish. Lakini serikali inachukulia serious sana kuwa na haki katika usahihishaji wa mitihani ili tuhakikishe kwamba wanaofaulu kweli wamefaulu kwa haki. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana.